Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Ndugu Gerson Msigwa amepokea tiketi 10,000 za mashabiki watakaofika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kushuhudia mechi ya Tanzania dhidi ya Madagascar inayotarajiwa kuchezwa leo Agosti 9, 2025 majira ya saa 2 usiku. Msigwa amepokea tiketi hizo jijini Dar es Salaam zikiwa zimebakia saa chache kabla ya mechi hiyo kuanza na kuwashukuru CRDB kwa kuwa miongoni mwa wadau wa mwanzo katika kuunga mkono juhudi za mwanamichezo namba 1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha uwanja unajaa kwa ajili ya kuishangilia timu yetu ya Taifa Stars ambayo hadi sasa haijapoteza mchezo hata mmoja. Pia Msigwa amewasihi wananchi na mashabiki kutoka maeneo mbalimbali nje na ndani ya Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi ili kuionyesha Afrika kuwa hapa ni nyumbani kwa soka na huu ndio utayarisho AFCON. Hivyo ni vyema kuonyesha picha nzuri ya ushirikiano na umoja wetu wa Tanzania. Naye Bi Jocelyn Kamwanda, meneja wa masoko wa benki hiyo, amesema kuwa tiketi zinapatikana kwenye matawi ya benki hiyo na kutaja matawi hayo ni Temeke, Mbagala, Buza, Tandika, Mbande, Ubungo, matawi ya Kariakoo na Posta, Kinyerezi pamoja na Mbande.
Kwanza tunawashukuru sana CRDB. Tunawashukuru CRDB kwa sababu wamekuwa miongoni mwa wadau wa mwanzo kabisa wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kuiunga mkono Tanzania katika kampeni yetu ya kuhakikisha tunaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunataka watu wengi waingie kuishangilia Taifa Stars. Tumeangalia mechi mbili zilizopita, Taifa Stars mechi ya kwanza imeshinda 2-0, mechi ya pili imeshinda 1-0. Na ukiangalia magoli yote tuliokuwa uwanjani, magoli yote yalichagizwa sana na hamasa ya watu waliokuwa uwanjani kuishangilia timu. Kwa hivyo tulivyoita la mgambo kwa wadau mbalimbali kujitokeza kuchangia, CRDB wamekubali kuchangia tiketi 10,000. Maana yake ni kwamba wamechangia shilingi milioni 20. Na hii itawezesha mashabiki wale ambao wanasema wanashindwa kuingia uwanjani kwa sababu hawana kiingilio. Basi mimi ninachoomba mashabiki wahini uwanjani. Leo tutafungua mageti kuanzia saa 8. Watu wawahi uwanjani, waingie uwanjani. Tiketi hizi mpaka zitakapoisha 10,000 zilizotolewa na CRDB. Lakini serikali nayo kwa upande wake haijalala, kwa sababu tunataka tupeleke picha nzuri Afrika. Serikali na yenyewe imenunua tiketi 10,000 zingine, kwa jumla tiketi 20,000. Sasa ndugu yangu, ukikaa nyumbani kwa kisingizio cha kukosa kiingilio umeamua wewe. Lakini wale ambao watakuja mapema kuanzia saa 8, saa 9, saa 10 pale wakawahi uwanjani, watakutana na tiketi ambazo zimenunuliwa na CRDB na zimenunuliwa na serikali. Lakini naomba pia kuchukua nafasi hii kuwaomba wadau wengine tuendelee kujitokeza. Mashindano yanaendelea, mechi za Taifa Stars zinaendelea. Tuendelee kujitokeza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kuiunga mkono timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kuiunga mkono Tanzania, kuisapoti nchi yetu. Tununue tiketi, tuwasapoti wachezaji wetu kwa kutoa zawadi mbalimbali kwa wachezaji na zenyewe tunapokea. Lakini pia tuje uwanjani kuja kuijaza Benjamin Mkapa Stadium. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, tujitokeze. CRDB wameanza, wamenunua tiketi 10,000, nami mtanunua zingine kwa sababu bado wanaendelea kutunga mkono. Kuna benki zingine, kuna kampuni za simu, kuna kampuni za biashara mbalimbali. Tunaomba wote wote tujitokeze, iwe ni mchango wa tiketi, iwe ni fedha kwa ajili ya zawadi za wachezaji, iwe ni kwa kuchapisha t-shirt kwa ajili ya kuwagawia watu. Tuchapishe tiketi. Hili ni tukio kubwa, halijatokea tangu hii nchi ianze. Kwa hiyo ni vizuri na ni muhimu tuiunge mkono nchi yetu, tupeleke ujumbe mzito Afrika kwamba hapa ni nyumbani kwa kandanda, nyumbani kwa soka. Naombeni Watanzania, njooni. Sisi tutajenga mazingira ya kuhakikisha mnapata tiketi za kuingia. Wale mnaoweza kununua nunueni, kwa sababu pia ni muhimu kununua tiketi. Lakini wale ambao mmeshindwa kabisa kununua tiketi, njooni uwanjani. Wale watakaowahi tutawapa nafasi ya kuingia. Ukichelewa itakuwa bahati mbaya, itabidi ununue. Na tiketi hatudanganyi, tiketi zipo hapa. Tuna mfano, haya ni maboksi mawili, ni mfano tu, lakini tiketi ni hizi hapa za N-card, ziko hizi hapa nyingi, hizi ni za mfano tu. Hizi zote zimelipiwa na zitaanza kutolewa pale kwenye pale uwanjani na kwenye matawi ya benki yetu ya CRDB yaliyoko pale jirani. Na pia tunaweka utaratibu pale pale uwanjani, Pia wale watu ambao watakuja moja kwa moja uwanjani tunaweka utaratibu, mtapatiwa kadi, mtakuja mtaingia uwanjani. Hatutaki uwanja ubaki tupu. Tunataka uwanja uwe na mashabiki.